Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba _Baba. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram kwa update na taarifa mbalimbali kama hizi hapa. Leo hii niko Siha na hapa nipo sehemu moja panaita Kidire, na kikubwa ambacho kimenileta ni kuongea na Miriamu Sanga ambaye yeye mwaka 2017 akiwa na miaka 16 alikatisha masomo yake kwa kuwa na ujauzito ambao ulipelekea kijana mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Tumaini Frank Abrahamu Mfinanga kwenda jela. Sasa hivi tunavyoongea hukumu itoka mwaka 2018, kwa hiyo ana miaka 3 akiwa yuko jela. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuongea na Miriamu atuambie kwamba hilo tukio lilikuwaje, kwa sababu yeye ndo alikuwepo mtu ambaye tunasema ni shahidi wa mtuhumiwa ambaye sasa hivi yuko magereza kama mfungwa kwa muda wa miaka yote hiyo. Kipindi hicho ilikuwaje na Miriamu alikuwepo mdogo, ile sakata lilitokeaje? Kwa Miriamu yeye atakuwa sehemu ya kuturejesha nyuma na kutueleza kwa nini ameamua kuzungumza na vyombo vya habari wakati huu. Ikumbuke sasa hivi Miriamu kipindi kile alikuwa na miaka 16, sasa hivi ana miaka kama 20 hivi, ni mtu mzima. Tunamtafsiri kwa sheria za Tanzania, kipindi hicho alikuwa ni mtoto, sasa hivi ni mtu mzima. Miriamu, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mimi mzima.
Tumefurahi kuzungumza na wewe kwa sababu pia ulikuwa ni wito wa kutaka kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Tukumbushe tu kikubwa ambacho kimetuleta ni lile tukio ambalo lilikuta mwaka 2016. Ilikuwaje ukapata ujauzito?
Nilipata ujauzito nikiwa kidato cha pili form 2.
Sasa hivi umeshakuwa sasa mtu mzima. Kipindi kile ulikuwa mwanafunzi tungesema usitaje majina, usitaje shule na nini, ulikuwa shule gani?
Shule ya sekondari Kilingi.
Kidinga.
Kilingi.
Kilingi. Wazazi walijuaje kwamba umepata ujauzito?
Wazazi walinigundua kwa kwenda kunipima kwenye hospitali ya jimbo.
Kipindi kile ulikuwa kidato cha pili. Shuleni hawakukupima hadi wakaja wakakupima wazazi?
Tulikuwa tumeshamaliza, tumehitimu masomo ya form 2.
Mnasubiria matokeo ili muingie kidato cha tatu.
Ndio.
Kwa kipindi hicho wakakupima, wakakuotea, wakakukuta unayo.
Ndio.
Wakaanza kukubana, sasa mhusika ni nani?
Wakaanza kunibana hapo, baba alisema muhusika kwa kuhisi makisio yangu muhusika atakuwa ni Tumaini Frank Mfinanga.
Yaani kabla wewe hujamtaja mhusika yeye akamtaja mhusika au ilikuwaje?
Alitaka kunitishia kunipiga, ndio nikakubali, ndio ni Tumaini Frank Mfinanga.
Yaani wakati anamtaja Tumaini alikwambiaje?
Aliniambia ni Tumaini Frank Mfinanga, nikasema ndio ni Tumaini Frank Mfinanga.
Leo hii tunazungumza hapa Frank akiwa tayari ni mfungwa, yuko jela kuanzia mwaka 2018. Huu ni mwaka 2021. Process za kesi na ushahidi wako pia ulihusika labda kwenye kumweka hatiani. Leo hii upo hapa sasa tunazungumzia kwa sababu kile kitendo kilishapita. Kwa nini Tumaini wewe uliamua naye kutoa ushahidi kwamba aonekane ni mtuhumiwa?
Nilitoa ushahidi kwa sababu umri wangu pia ulikuwa ni mdogo, sina ufumbuzi wa kuwa kama mtu mzima kusema ukweli. Ila sasa nina umri wa kuwa mtu mzima, ninasema ukweli, sio Tumaini Frank Mfinanga.
Sasa ukweli huo pia ndo watu wanataka wafahamu. Mhusika hasa wa kipindi hicho alikuwa ni nani kama sio Tumaini?
Mhusika alikuwa ni Emmanuel Petro Maduru, na Emmanuel Petro Maduru alivyojua Tumaini Frank amekamatwa, na yeye pia alikimbia na kuondoka pale mtaani Kilingi.
Kwa hadi leo hii hafahamiki alipo.
Hafahamiki mahali yupo.
Yupo. Sasa hivi una mtoto ana miaka 3 eh?
Ndio.
Ukimtazama anafanana na Tumaini, anafanana na huyu sasa.
Anafanana na Emmanuel Petro Maduru. Ndio.
Sasa kwa nini hukumtaja Emmanuel kipindi kile?
Kipindi kile nilitishiwa, na baada ya kusema ni Tumaini Frank Mfinanga, ndio Tumaini Frank Mfinanga alishikiliwa, na mimi nilishikilia hilo jina kwa sababu niliambiwa nisimbadilishe Tumaini Frank. Niliyomtaja mara ya kwanza ndio huyo huyo atakuwa anaendelea mpaka mahakamani.
Na wewe kulikuwa kuna ukaribu wowote kati yako na Tumaini, labda hata kama ni marafiki wa kawaida au kitu chochote?
Hapana, Tumaini Frank Mfinanga alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu na alikuwa pia ni jirani yangu.
Hivyo tu.
Ndio.
Leo hii unaongea na vyombo vya habari na tumepata taarifa zako ndani ya miaka hii mitatu umekuwa ukiteseka sehemu mbalimbali kuelezea ukweli huu ukiamini kwamba una uwezo ukamtoa Tumaini kule aliko gerezani kwenye chumba cha tunasema kuta nne. Tuambie, ulitumia juhudi gani kuiaminisha dunia kwamba Tumaini hajahusika katika hili kwa kipindi chote hichi cha miaka mitatu minne?
Ndiyo, nilitembea kwenye ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi ya Kilingi pale kwa mtendaji aliniandika maelezo.
Kwa mtendaji.
Pia tulienda kwenye ofisi ya mwanasheria Sanyajuu aliniandika maelezo, ndipo hapo nilipomaliza maelezo yangu.
Kwa nini wewe kwa hivi sasa unateseka sana kutaka Tumaini awe huru wakati tunafahamu tayari una mji wako, kwa maana umeolewa na mtu aliyekuoa ni mtu ambaye anajiweza na kila kitu. Kwa nini usiachane na hii kitu, umeendelea sasa kuendelea kutaka Tumaini awe huru? Unataka nini zaidi labda kwa Tumaini?
Nahitaji Tumaini atoke kwa sababu maisha nitakayoishi sio maisha ya baraka. Sitakuwa na baraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba ombi langu kwa serikali, Tumaini Frank Mfinanga hajahusika kwa kitu chochote. Nilikuwa naomba serikali iweze kunisaidia.
Labda tu nikujuze mtazamaji wa Global TV. Miriam hapa tulipo ndo nyumbani kwake, anaishi na bwana wake, na kwa ushirikiano pia wa bwana wake amemruhusu aongee hili kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kikimtesa na kumsumbua Miriam kwa kipindi kirefu, kwamba anaona kwamba hakutenda haki kwa kutoa ushahidi ambao ulimtia hatiani kijana Tumaini. Alishawahi kwenda hadi kwa viongozi wa dini makanisani kwa kuambia bana, kile nilichokifanya naona ni dhambi na kuja kuungama na naomba ili jambo kama kuna uwezekano wa kupata kiapo cha toba basi ni ile kiapo cha toba, lakini kama kuna uwezekano wa kumsaidia Tumaini basi asaidiwe kwa namna hiyo. Hem, tukumbushe ilikuwaje ukaenda kanisani?
Nilitoka na kwenda kwa mchungaji pale KKKT Sanyajuu na kwenda kuongea na mchungaji KKKT.
Mchungaji nani huyo?
Niliongea na mchungaji pale, mchungaji aliniambia sitaweza kukusaidia mpaka uwe na wazazi wako. Pia aliwaandikia wazazi wangu barua na kwenda kwa mchungaji. Kikao kilifanyika pale kanisani, mchungaji alipokea, lakini akasema mimi kama mchungaji siwezi sema neno, wewe nenda huko mtakapoenda kwenye sheria, iwe ni mahali popote, ila mimi kama mchungaji sitaweza kuingilia hili jambo. Basi likawa limeishia hapo hapo.
Yaani nafsi yako inakwambia nani ambaye ana uwezo wa kumtoa Tumaini kama ukweli huu ukimfikia?
Rais John Pombe Magufuli akisikia anaweza akamtoa Tumaini Frank Mfinanga.
Basi muombe hapa, kwa sababu anatutazama kupitia Global TV. Muombe ikiwezekana, japo taratibu ni kukata rufaa na nini, lakini rais pia ana mamlaka hayo,
Namuomba Rais John Pombe Magufuli aweze kumpa msamaha Tumaini Frank Mfinanga kwa sababu hajahusika kwa kitendo chochote.
na ameomba msaada kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amsaidie, lakini tunafahamu kwamba kuna taratibu nyingine za kisheria ambazo zinaweza zikatumika pia kumtoa Tumaini. Kwa yeyote ambaye yuko tayari anaweza kuwasiliana na wazazi wake, ndugu jamaa na marafiki ambao nao tutaenda kuongea nao baada ya hapa. Lakini mwisho kabisa, Tumaini, kabla tujamaliza, watu wanataka kufahamu ulikopo na ujauzito, sasa hivi je, una mtoto?
Ana miaka 3.
Anaitwa nani?
Agape Emmanuel Petro Maduru.
Madu. Kwa hiyo umemuitia jina la yule yule ambaye alikimbia, ambaye ndo baba aliyekimbia, ambaye ndo alikuwa mhusika wa ujauzito, si ndio?
Ndio.
Na huwa mnawasiliana naye labda?
Hapana, sina mawasiliano naye yoyote. Ndio.
Ushahidi mwingine ambao unaweza ukaudhihirishia ulimwengu kwamba mtoto yule sio wa Tumaini ni upi?
Ukienda kupima DNA ya mtoto itaonyesha ni Emmanuel Petro Maduru. Pia kwenye vyeti imesajili jina la Emmanuel Petro Maduru na sio Tumaini Frank Mfinanga.
Kwa nini?
Kwa sababu siwezi kumbambikizia mtu mtoto ambaye sio wa kwake.
Sawa, sasa DNA ikapima ikaonekana kwamba mtoto ni Emmanuel na sio Tumaini. Sijui sheria inasemaje hapo. Wakati mwingine tunapata umuhimu wa kuwa na wanasheria ambao wanaweza wakatufafanulia hili. Na sisi kama Global TV tutatafuta wanasheria watuambie hili kisheria pia liko vipi. Tukushukuru sana Miriam, lakini tutafanya mahojiano pia na baba mzazi wa Tumaini atuambie kipindi hicho sakata hili lilikuwaje.
Mimi kwa majina naitwa Patrick Tano Dugumai, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kilingi, na hapa tulipo ni kitongoji cha Msingi. Na kumbukumbu tarehe 18 mwezi wa 6 2020, binti Maria Amos Sanga alikuja kwenye ofisi yangu akieleza maelezo yake kwamba mimi ninaomba, ninaungama, nataka nikaungame kwa sababu Kijana yule amefungwa kimakosa, wala so hajawahi kutenda tendo lolote na mimi. Ninaomba barua mnisaidie niandike iende mpaka kanisani. Lakini ya kanisa sijajua kama imefika kwako. Na sisi tukachukua ile jukumu baada ya maelezo yake kwa kumsaidia huyu jamaa. Tuliamua kuandika barua tukamkabidhi, na kumbukumbu ambayo iliyobaki tukamwambia nyingine tunayo ofisini, sijui mtendaji atakuwa ameweka. Tukabaki nao ili iwe kumbukumbu yote na sisi katika ofisi.
Baada ya kutoka kwenye kijiji cha Kidile, sasa tupo katika kijiji kingine kinaitwa kijiji cha Kiringi ambako anaishi baba mzazi wa mfungwa aliyopo jela akiwa anatumikia miaka 3 katika miaka 30 aliyohukumiwa. Anafahamika kwa jina la Tumaini Abrahamu Frenki Mfinanga. Tuko na baba yake sasa mzee Frank Abrahamu Mfinanga ambaye yeye atatueleza kwa namna ambavyo kesi ilianzishwa au ilianza, kwa sababu yeye mtoto wake ndo alikuwa mtuhumiwa kuanzia mwaka huo ambapo kesi ilianza mwaka 2018.
Ndio.
2018 na kesi ikaenda akahukumiwa. Leo hii yule ambaye aliathirika kutokana na ile kesi anasema kwamba mtoto wa huyu mzee hahusiki. Yeye kama mzazi hilo analifahamu, atatuambia hapa.
Mimi kwa jina naitwa Frenki Abrahamu Mfinanga, natoka ni wa kijiji cha Kilingi, wilaya Siha. Kweli nashukuru kutembelewa na waandishi wa habari kuhoji kuhusu swala la Tumaini ambaye ni mwanangu yuko magereza anatumikia kifungo. Kweli nilipopata taarifa kwa Tumaini ameshtakiwa kwa kosa la kumpa ujauzito mtoto wa jirani yangu ambao ni Maria Amos Sanga, liliniumiza. Niliendelea kumhoji kijana wangu kwa maana singeweza kumlia amini kuwa kweli hajatenda tendo la kumpa yule mimba, kwa maana ni siri ya watu wawili. Kijana aliniambia, baba, mimi sijawahi kutenda tendo lolote la ndoa na Maria Amos Sanga. Huyu ni jirani yangu, si namuona kama dada yangu. Kwa hiyo baba, kama uamini, mimi nimeshauriwa na watu nitoroke, lakini baba sikuweza kuchukua hilo. Nimeshauriwa hata na kakangu amenitumia nauli nitoroke kwa maana nitafungwa miaka 30. Lakini baba siko tayari nitoroke kwa sababu baba umetulea kwa shida kipindi mama amekufa. Leo mimi acha tu baba, kama nitafungwa nifungwe, ila wewe ubaki ulee wadogo zangu na ndugu zangu. Basi tuliendesha kesi, ndio ilipofika kijana akahukumiwa miaka 60 kwenda jela. Hali yangu yenyewe ya kiuchumi ni ngumu, nilitafuta msaada wamama, walitokea wamama wengi kama 160 hivi, walikuja wakafanya maombi na kulia, walinichangia zaidi ya shilingi 160,000 kwa ajili, waliumia hata wao majirani kuona mtoto wangu yuko amepelekwa bila kosa lolote. Wababa nao walikuja wakaweka kambi hapa, wakaomba na kuchanga hela, wakanichangia 300,000 kwa ajili ya kufanya rufaa ya kwenda mahakama kuu. Tulienda mahakama kuu, kesi iliendelea. Mwisho wa siku ilifika mtoto akahukumiwa kwenda magereza, kwenda tena kutumikia kifungo, bali kifungo kilipunguzwa kutoka miaka 60 kikawa miaka 30. Sasa mimi nikiwa kama mzazi, nguvu imeniishia, na vijana kama watatu hapa nyuma wamemaliza form 4, lakini sikuweza kuendeleza kwenda shule kusoma kwa sababu uchumi wangu ulidoroka, siwezi kupeleka watoto shuleni wakati bado napambana na huyu aliyoko gerezani. Kweli nimeathirika kiuchumi, nimeathirika kiakili, sijui nifanye nini.
Leo hii tumezungumza na Miriam. Miriam Sanga yeye amesema kwamba anajutia kile ambacho amekifanya miaka 3 iliyopita.
Ni kweli Miriam ni binti mmoja mwaminifu, ni binti mmoja mcha Mungu, kwa sababu pote alipofika alieleza na aliandika maelezo yake, na alichukua nakala za maelezo aliyoandika ofisi ya kijiji akaniletea, alioandika ofisi ya kuweko aliniletea, akaniambia, baba, popote utakapoenda hata kama ni mahakamani, naomba upeleke hizi ndio maelezo yangu, na nikiitwa nitakuja kutoa ushahidi. Na hizo barua bado ninazo.
Labda kwa kipindi hichi ambacho Tumaini amekuwa magereza, mlishawahi kumwambia kwamba huku nje mtu ambaye alitoa ushahidi dhidi yako hadi ukafungwa ambaye ni Miriam anakiri kwamba hakuhusika katika hili?
Ndio tulishamwambia.
Akasemaje? Amemsamehe Miriam au bado?
Alisema, baba, mimi nimemsamehe Miriam, na alisindikizwa na wazazi wake, ndio maana akanitaja. Kwa hiyo baba, naomba mumsamehe, msimhukumu kwa lolote lile.
Kulikuwa kuna ugomvi wowote wa kifamilia kati ya Tumaini na wazazi wa Miriam au kati ya wewe kama familia na familia kina Miriam hadi atajwe Tumaini miongoni mwa vijana wengi hapa mtaani waliokuwepo?
Kwa kweli kwa upande wa Tumaini, kwa maana ni mtoto ambaye ameshafikisha miaka, kipindi akihukumiwa kwa ile alishafikisha miaka 20, siwezi kujua kuwa huko barabarani alikozunguka alikuwa na ugomvi na huyu baba mzazi wa Miriam ama vipi.
Wakati mwingine wanasema damu ni nzito kuliko maji. Miriam sasa hivi ana mtoto wa miaka 3 hivi, kwa sababu alipata ujauzito akiwa na miaka 16, sasa hivi ana miaka 20. Uliwahi kumuona huyo mtoto labda na kumtazama ukasema huyu sura yake inafanana na Tumaini au haifanani na Tumaini, kwa maana ya kukupa nguvu ya kuona huenda alifanya au huenda hakufanya?
Kwa kweli nasema kweli, mtoto aliyozaliwa namfahamu, na mara nyingine anafika hapa nyumbani anacheza na watoto wenzake na amefanana na babake mzazi kabisa. Hata ukimuona babake na huyu binti na huyu mtoto wala huwezi kuuliza chochote kile, ambayo ni Emmanuel Petro Semaduru.
Ambaye ni nani huyo? Na Emmanuel huyu, kama una kumbukumbu vizuri mpenzi mtazamaji, ndiye aliyetajwa pia na binti Miriam ya kueleza kwamba ndo baba mzazi. Hata kwenye cheti cha kuzaliwa pia ameandika jina la huyo huyo kama baba mzazi wa huyo mtoto, anaitwa Agape Petro sio na nani huko Semadu na vitu kama hivyo. Mwisho kabisa, nani ambaye unaamini
Ni rais wangu, kipenzi cha watu, kipenzi cha wanyonge, John Pombe Magufuli ndiye anaweza kunisaidia kumtetea yule mtoto akamtoa kule gerezani.
lakini bado mna nafasi ya kukata rufaa, hilo likoje?
Kweli la kukata rufaa ni sawa, lakini mimi kama mzazi hali yangu ya uchumi ni ngumu, sina fedha tena za kuweza kukata rufaa ya kwenda mbele. Ninachoomba ni rais anionee huruma, niangalie kwa jicho la tatu. Nimehangaika sana, nimeteseka sana na watoto, hata majirani wanajua.
Malizia.
Kwa hiyo mimi msaada wangu nilikofikia mpaka sasa hivi ni rais tu ndiye tumaini langu la mwisho.
Kazi yetu sisi ni moja tu, hizi sauti kuzipaza kwa wananchi na wote wenye mamlaka ya kuweza kutoa msaada. Mzee atataja namba zake za simu hapa, lakini zitapita hapo chini pia kwa ajili ya usaidizi. Ila matapeli sasa hizi namba msizitumie vibaya. Mzee kashasema hana hela, hana fedha. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye unaweza ukatoa ushauri wa kisheria, kwa mtu yoyote ambaye unaweza kukawa karibu na mtu ambaye amemtaja hapa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza ukamfikishia hichi kilio, lakini kupitia namba zake hizi za simu mzee, ikawa rahisi yeye kupata msaada, na sisi tutakuwa tumetimiza kazi yetu ya kutoa sauti isiyokuwa na sauti kwa watu wenye sauti na wenye mamlaka, na kuwasaidia wale ambao hawawezi kusaidika kutokana na kutokuwa na sauti ya kuzipaza. Kupitia baba mzazi Tumaini tunaamini atakuwa huru, na kupitia Global TV pia itafikia watu wote wenye uwezo wa kumfanya Tumaini kuwa huru, wakati taratibu nyingine za kisheria labda zikiwa zinafuata kama kukata rufaa na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Korumba _Baba.
07 69 36 59 49, hiyo ndio namba yangu.
Okay, tutaipitisha chini pia hapo kwa uhakika, ili kama una cha kumshauri, kama una msaada wowote wa kisheria, kama pia upo karibu na Mheshimiwa Rais, ukamfikishia kilio hichi ambacho shahidi zote zinaonyesha kwamba binti anadai kwamba yuko tayari mtoto akapimwe DNA ikibidi, lakini pia anaeleza cheti cha kuzaliwa hajaandika cha Tumaini ambaye ni mtoto wa mzee Abraham hapa Frenki. Yeye ameandika ubini wa Emmanuel Petro Sambade ambaye anaamini kwamba alikuwa mhusika wa ujauzito huo alikuwepo shule. Sakata hili limemhusisha Tumaini kama mtuhumiwa tu ndani ya miaka 3 iliyopita, na akituhumiwa kumpa ujauzito binti Miriam ambaye Miriam sasa amekuwa mtu mzima, na kusema kwamba kila alichokiongea akiwa kama mtoto alilazimishwa tu na wazazi wake.
Naitwa Adeline Frank Mfinanga, mama mlezi wa Tumaini. Kwa kweli huyu mtoto ni mtoto ambaye nilikuwa nampenda mno tangia nimfahamu na yeye anifahamu. Sikumzaa mimi, lakini ni mtoto ambaye ninamjua vizuri. Iliniuma sana sana kuhukumiwa kwa kifungo ambacho kwa kweli hakukutenda kosa. Ninashukuru kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mmetuona, mmetufikia. Ombi langu ni kwa Rais Magufuli, baba yetu huyu jamani, asikie ombi hili akamsaidie huyu mtoto, kwa sababu alikuwa anasaidia watoto wadogo zake. Alivyokuwa yuko shuleni likizo, alikuwa hana mchezo, alikuwa akienda kufanya vibarua vyake, ananiambia mama, Marlboro yako hii imebeba samaki, imebeba viungo. Leo yuko gerezani kama mnavyoona, hali ndio hivyo. Naomba baba atuonee huruma, amsaidie huyu kijana. Asanteni. Mimi kama mama alikuwa ananisikiliza sana, na nikiwa nikimpigia simu nikimwambia Tuma, naomba uje, alikuwa hana achelewi dakika ngapi, anakuja nyumbani. Nakaa naye namuuliza, Tuma, niambie ukweli wa haya mambo. Ananiambia mama, nakuapia mimi nimefundishwa kutokuwa hapa, lakini nakuapia sijawahi kufanya kitendo kama hichi. Nikamwambia basi Mungu atakutetea. Akaniambia mama, mimi kaka amenitumia, na kaka yake ambaye pia baba yake alimlea yuko Dar es Salaam, alimtumia hela, akamwambia mdogo wangu toroka hapo, hichi kifungo utafungwa.
Akamwambia kaka, mimi sitoroke, nimwachie baba msala, sababu nitakapotoroka nitamsababishia baba kesi, yeye atafungwa, bora nikae mimi nifungwe, kwa sababu ninaamini sijafanya kitendo hichi.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, said up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like it.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.